Unakuja unaniambia habari za hela, mimi sijaona hela. Na mimi sio benki yako. Usinitibue mimi saizi hapa.
Wewe mwanamke, sitaki porojo yoyote. Yaani niko kivingine kabisa. Sawa? Yaani usinichukulie ulivyonizoea. Leo sasa niko kwenye uhalisia wangu. Sio unanipata vizuri wewe?
Uko kwenye nini? Uhalisia. Haya, kwa siku zingine unakuwa roboti. Unieleweshe nielewe. Labda siku zingine unakuwa roboti mwenzangu, humu naishi na mzimu. Leo ndo Maguta karudi original. Ndo namtaka sasa huyo Maguta nimuone huyo original. Haya, anza. Anza.
Hivi yaani unajivunia nini wewe mwanamke? Hebu naomba niambie wewe unajivunia nini leo? Sikia, sawa? Wewe ni mwanamke tu, sawa? Alafu unapovimba wewe. Hebu naomba pesa zangu basi.
Wewe nasubiri ubadilike. Sio sasa unabadilika. Uhalisia haya na usubiri niuone. Jamani. Kwa siku zote mnaishi na mzimu. Maguta original yuko amejificha. Haya, atokezee leo nataka nimuone. Ah, bwana wewe, jicho gani hilo bwana? Nimezaliwa na mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio. Unaponiangalia jicho unanitisha bwana. Taratibu huko. Unaniangaliaje hivyo sasa? Haya, huo ndio upande wako wa pili.
Utanifanya nifungwe siku moja mwanamke. Utalazimisha mimi nifungwe wewe mwanamke. Umerogwa na nani wewe mwanamke? Wewe kwa mtu mzuri wewe.
Wewe Maguta. Sasa mme wangu. Jamani we Maguta we. Mme wangu. Mungu wangu. Takuja nipigwe mimi na huu mdomo wangu, sina lolote hapa. Kofi moja chali. Sio katoka na panga hapa maana. Mdomo tu baba, sina kitu hapa. Sasa mme wangu, jamani. Mme wangu.
Unaona bwana? Ndio maana kuna muda hapa nikikaaga huwa najisifu sana na jicho kali yani. Pisa ambayo kila mtu anaimezea mate, anaikodolea macho. Unaona? Nasema kweli unajua kupendeza. Leo umependeza sana. Sasa ufurahi jamani.
Nifurahi kwa lipi?
Sema kusifia mke wangu. Kwa nini usifurahi sasa?
Unanisifia nini? Yaani wewe unaona raha sana eh? Katika wanaume wote duniani. Yaani wewe. Nisiongee sana nikamkufuru aliyekuumba maana.
Sasa mke wangu, kosa langu ni lipi hapa? Nimekusifia vizuri. Isitoshe nimekutoa out leo, umeona? Umeenda kula vitu vizuri huko.
Umenifanyaje?
Sasa nimekutoa out.
Yaani wewe ni wa kunitoa mimi hapa. Oh, mke wangu twende. Sasa mama watu nikajipara hivi unavyoniona nikatupia. Nikajua kunakoenda huko naenda kukutana na vyuku, eh? Viti moto. Ninakutana na miogo ya kuchoma. Aha. Hii kwa kweli umeniweza.
Kielele changu chote.
Sikiza mke wangu, nikwambie kitu moja, sawa? Yaani usiojua kuna watu wanataka hiyo nafasi. Yaani kuna watu wanatamani hata angalau siku moja atolewe out kanunuliwa hata embe la 100. Kwa sababu kuna watu washasahau kutoka na ume zao. Lakini wewe unapata nafasi ya kutoka na mume wako. Umeshikana mikono mnaenda mnatoka out. Hata hiyo miogo unakuwa furahi.
Yaani hivi ni hao wale na mimi ni Rebeka. Sawa? Alafu yani mimi unitoe kama hivyo ulivyonitoa ukaenda kulia kwanza tu nimekustahi. Na ile madudu yangu kichwani yalikuwa yamesafiri. Maana yani ile hali yangu ambayo nakaaga nayo ile yale mambo yangu yale.
Sasa mke wangu usifikie huko basi. Siku ya kufurahi usivuruge tena ikawa siku mbovu kwako sababu. Mimi leo kwanza nimejisikia vizuri sana leo. Unaona?
Kwa umejisikia vizuri kunilisha miogo?
Basi hali ya uchumi mke wangu. Nani alikwambia mapenzi ni pesa?
Mama. Wewe alikwambia haya mapenzi hayo mtakosa mimi. Kwa haya mapenzi bila kula hizo nguvu nazo wapi? Ha, wewe
Hivi kweli ungekuwa hujashiba miogo hicho kicheko ungekitoa wapi wewe?
Usimvuruge.
Hiyo kicheko ni jeuri ya miogo unaoikataa unaoichamba unasema.
Usinivuruge na wewe. Kwa nikicheka hapo naumia.
Sio naumia, nafurahi kwa sana juu leo nimekushibisha unacheka umefurahi.
Ah, kumbe unapenda kaeka zangu.
Mke wangu. Sikiliza nikwambie kimoja. Twende ndani mwa kuna kitu nataka nikakwambie kitu kizuri.
Naijua hiyo. Wewe. Nani? Nani? Sasa hivi ndani. Ah, wewe. Hawezi kwa serious. Yaani mimi ndani. Wewe. Wewe unadhani mimi wewe mimi sio mtoto wa 2000.
Hamna, kuna hotuba ya rais alikuwa anatoa nani? Alikuwa anatoa hotuba kwenye mikutano yake ya nani ya kampeni. Unajua sasa hivi uchaguzi unakaribia. Kwa hiyo kuna kikao alikuwa anaongea na wananchi jinsi alikuwa anaongea na kwanza kuna redio sasa hivi nimeshanunua beti zangu mpya kabisa naenda kusikiliza redio ndani.
Ah, wewe mimi sio diwani koma. Wewe hujanipata. Kama unataka ndani nenda. Yaani nichome ndani sasa hivi. Kwa miogo. Ah, we. Haijawahi. Tumbo le jambo linalikwangua. Umu ndani hizo heka heka hizo ndiko nikitoe roho au? Sijawahi.
Kwa mke wangu kama hutaki kila kitu sasa mimi ninachofanya nende kwa rafiki yangu hata nikapiga story mbili tatu kwa kidaa. Sawa.
Na wewe kidaha kama vile babu yako wa ukoo.
Sio hata tunaelewana, sio kwa kila muda makelele tu hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapo andaa hata misosi basi.
Hela.
Hela si unazo wewe. Ungekuwa nalo ungependeza namna hiyo.
Jamani. Najifanya ni mwanaume yani si mwanaume gani tu huyo. Ila nakujifaragua kwenyewe kwa ila nalipenda. Ndio inanipa heshima mjini maana. Ila muda mwingine inanikera basi tu.
We Kidaha. Ah!
Nini sasa? Ah, suwa yuko.
Mbona nakwambia unielewi? Mbio mbio.
Kwa sasa utaenda huko au?
Tunaenda ndio, lakini nisikilize.
Haya, unasemaje?
Kwani nakwambia unielewi? Hmm? Kwani unakuwa hivyo lakini? Au ninachokwambia hakina maana? Hmm? Nikwambie nini unielewe? Kila siku nakwambia twende tukapime, lakini unielewi. Eh? Labda twende huko kwa mwanaume mwenzako, ye utamuelewa. Imekuwa malumbano malumbano, labda ye utaenda kumuelewa. Twende.
Wewe unapenda kunivuruga akili yangu. Yaani wewe unapenda kila muda mimi nikasirike tu. Umenitoa kote huko, naenda kwa jamaa huku. Unapotaka wewe kushauriwa, naenda huku. Umeniita hapa. Basi tukae hapa tushauri, mimi na wewe nishauri sasa. Au twende.
Karibu hata maji upoze kwa ndugu yangu hapa. Maana jua kwa jua kali sasa hivi nawaka, kwa hiyo sasa lazima sasa kwa ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu.
Karibuni shemeji.
Asante.
Kwa nimeenda kwa nani, kwa balozi hapa. Yaani balozi, hatuna balozi mtaa tuseme tu kiufupi. Kwa sababu gani? Haiwezekani balozi mwenyewe anaenda kunishtaki mke wangu mimi, sawa? Huyo balozi anamwambia eti mke wangu abaki pale wazungumze kesi. Mimi niende nyumbani, mke wangu ndo anabaki pale eti wazungumze. Kesho mnifuate mke wangu asubuhi. Alafu balozi mwenyewe ni bachelor. Hana mke.
Huwa nakwambia siku zote Maguta, huu mtaani kwetu bado kupata viongozi bado. Yaani balozi hata mke mwenyewe hana. Sasa atakushauri nini wewe?
Hebu tuangalie kiongozi mwingine. Huyu tumpige chini, yani tuongee na viongozi wakubwa. Huyu balozi apigwe chini. Haiwezekani balozi anapotosha jamii.
Afadhali angengomea Hamisi, angengomea Hamisi ingekuwa afadhali zaidi.
Halafu sasa cha ajabu zaidi saa ukimfuata mwanamke asubuhi anasema mimi naniache kwanza.
Shemeji, umeongea sana. Hicho sicho kilichotuleta hapa. Shemeji, unaongea sana.
Naam shemeji.
Hicho sicho kilichonileta hapa. Nimekuja kwa jambo lingine. Nimekuja hapa ili umshauri rafiki yako,
Shemeji, mbona nyinyi mnaelewana sasa nikushinda mshauri?
maana amekuwa mbishi sana, hataki kusikia, hataki kuelewa. Nataka labda na wewe umshauri, pengine wewe atakusikia.
Shemeji, kwani kuna shida? Shemeji, kwani kuna shida gani tena? Mbona nyinyi mnaelewana sana afu ni kijiji kizima kinajulikana nyinyi katika watu wanapendana. Watu wanaiga mifano kwenu jinsi mnavyopendana. Sasa unaposema ni mshauri, yani kuna shida gani kwani?
Shemeji, shida yetu sisi ni moja, kuhusu swala la kupata mtoto. Hiyo ndio shida yetu. Sasa huyu rafiki yako namwambia twende tukapime ili tujue shida ni nini, hataki. Umeona? Yeye ananilaumu tu mimi, pengine mimi ndo na nini nina shida. Shangazi yake anakuja, lawama zote kwangu. Umeona? Nishakunywa dawa, nimeshatumia madawa mengi ya kila aina, lakini ndio hivyo, hamna kitu. Basi nikaona nimwambie rafiki yako, pengine tujaribu kwenda hata hospitali tukapime ili tujue shida ni nini. Lakini rafiki yako amekuwa mbishi sana na wala hataki hata kusikia. Shemeji yangu, mimi nimechoka, nikaona bora tuje, pengine na huo mshauri labda atakubali.
Shemeji, umeongea point sana. Bwana Kidaa, kama ulivyosikia maneno ya shemeji, mimi naona kama yuko sawa anachokizungumza. Sijajua kwa upande wako kwa nini inakuwa ni gumu kutekeleza hili swala, kwa sababu mbona kupima, anapoongea kupima ni vitu vya point sana. Na ukiangalia kweli mna miaka 2 unaelekea watatu sasa hivi. Kwa nini msiende kufanya check in mkagundua shida iko wapi kusudi mkajua namna kwanza kutatua tatizo sasa hivi kuanzia sasa hivi? Yani mambo inaweza kuwa vizuri kabisa kuliko kama mnalaumiana kama mnavyolaumiana na shangazi sasa hivi. Shangazi analeta kelele kwenye familia yenu.
Sikia kitu kwa mimi Maguta. Yaani mimi sio kwamba nakataa kwenda kupima huyu. Yaani yeye mimi nishampa ruhusa kabisa muda wowote, yaani akapime tu.
Swala gumu linakuja kuniambia mimi nikapime. Hivi mimi mwanaume nikapime? Mimi ndio ninayebeba ujauzito. Yaani mimi ndio ninayebeba, yaani mimi ndio ninayebeba yale mayai. Kumbuka mimi ni mwanaume. Swala kama nikapime na huyu mwanamke kwenda kliniki mimi siwezi. Akapime kwanza yeye. Shida yake ni moja tu. Yaani baada ya kwenda kwenye zile hospitali zile kubwa zenye sifa zake, anaenda hizi za mtaani hizi ndogo ndogo hizi. Vifaa wale hawana. Huwa namwambia huyu atumie akili aende kwenye vifaa vizuri kule akapime. Sio kama mimi nikapime.
Kwa nini tusiende wote? Eh? Kwa nini tusiende wote?
Bwana Kidaha, mimi bado niko na wewe. Sawa, anachokizungumza shemeji sawa. Unajua kuna faida ya kwenda watu wawili. Kwa sababu atakachoshauriwa shemeji na utashauriwa. Mtasikia wote. Sawa. Sasa akienda shemeji kupimwa peke yake, wewe hujapimwa. Unaposema kwamba mayai anabeba yeye, hata wanaume sisi tuna matatizo wakati mwingine. Wewe unabaki unaoa mwanamke mwingine unabaki naye hivyo hivyo. Haimaanishi kwamba wewe ni mgumba ikitokea hivyo. Huenda ukawa na tatizo dogo tu ambalo linahitaji kutatuliwa na madokta tena kwa muda mfupi sana. Kwa nini usifanye hivyo ndugu yangu? Huyu mwanamke ametulia. Mwanamke anaheshima, anavaa nguo za kujistiri. Sasa kwa nini uachane na mwanamke kama huyu kisa zai alafu? Hebu nifikirie basi hilo ndugu yangu.
Yaani Mungu utakata siku ambazo mimi kudharau ni leo sasa. Yaani wewe ni mwanamke, yaani wewe ni mwanangu sana ambao nilikuaminia katika ushauri. Na kuaminia kwa masuala kama haya unaweza kumaliza vizuri. Yaani leo unashauri mimi kweli niende kupima na huyu mwanamke. Kwa mimi ni kwa mwanamke sasa. Unamaanisha mimi ni niongoza na huyu tukapime kwamba ana mimba, ana ujauzito. Maana si ndio hivyo? Alafu mimi ni mzima, muulize mimi ni mgonjwa. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima. Alafu swala kama hili mimi sio nisumbua.
Kwani mimi naenda kupima ni mgonjwa?
Ndio wewe ni mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa.
Mbona una mimba?
Taratibu sasa, taratibu sasa.
Naenda kupima ili nijue nina shida gani. Pia Na wewe unatakiwa upime ili tujue na wewe una shida gani.
Taratibu sasa. Jamani,
Kwa nini hicho kitu kinatokea?
Jamani,
si Maguta fanya hivi. Wewe mpeleke apime mwenyewe.
Wewe Kidaha wewe.
Mimi mwenyewe.
Shemeji. Huyu ni mume wako. Nikushauri kitu kimoja, sawa? Tunapozungumza hapa mimi na wewe. Anazungumza mwanamume mwenzake hapa. Utakapotulia sehemu wewe na mume wako unajua namna kumcontrol. Haiwezi kushinda naamini. Hebu zungumza naye taratibu, ongea naye taratibu. Naamini atakuelewa.
Sawa shemeji yangu. Lakini sio jambo rahisi. Kama unavyomuona alivyo mbishi. Itachukua muda sana mpaka aje kuelewa.
Pole sana, lakini jitahidi tufanye hivyo, hamna namna nyingine.
Sawa shemeji yangu, ngoja na mimi niondoke. Tutajuana huko.
Jitahidi shemeji, hamwezi kushindana nyinyi bwana.
Sawa.
Sawa shemeji. Karibu tena shemeji.
Asante.
Viatu hivi kama vitamtosha sijui. Na tumiguu kidogo kama tuwakili kuu vitamtosha. Lazima apendeze. Najua leo atafurahi kwa sababu vitu vyake hivi anapenda vizawadi zawadi.
He?
Ni macho yangu au naota mimi? Hii, msinitanie. Maguta. Hii. Yaani leo mimi naua mtu mimi. Usaliti kwenye usaliti hapo ndani ya chumba changu. Ngoja nakwambia leo nitakuonyesha. Mimi sikubali mimi. Fungua nakwambia. Naua mtu mimi, fungua huko.
Mwanamke huyu anaoga kama na majini hivi.
Fungua huko nakwambia.
Ana mapepo huyu.
Maguta fungua nakwambia. Nasema fungua huko.
Kuna nini mke wangu?
Toka huko. Uko wapi? Uko wapi? Maguta usintanie nakwambia usintanie.
Hili ni pepo hili.
Umepita wapi? Humu ndani mbona hakuna hata dirisha lipo mizigo.
Huyu sio mwanamke, hili ni pepo hili.
Nakwambia mwanamke. Umejificha wapi? Hii nyumba ni ndogo. Hey, usinichezee mimi. Umemweka kwenye mabegi eh?
Wewe mwanamke una nini wewe? Wewe mke wangu wewe.
Nakuulizaje wewe? Umemweka wapi mtu wako? Nataka uniambie umemweka wapi?
Sasa nani umeweka wapi nani sasa?
Nataka uniambie umemweka wapi?
Sasa mke wangu shida iko wapi kwani?
Umenifanyia haya ukiza kale kaya kako nilikochukua wewe. Ulisema nikakulipa. Unakuja kunisaliti kwenye nyumba yangu mimi.
Ah.
Yaani naomba uniambie yuko wapi?
Kumbe amechukua hela. Wewe unakataa hujachukua hela wewe.
Unataka uniambie yuko wapi mwanamke? Umemficha wapi? Humu ndani kote nimeangalia sijamuona. Nataka uniambie yuko wapi? Namtaka sasa hivi.
Sikiliza mke wangu, sikiliza sasa. Hebu tulia kwanza. Hebu tushushe kwanza jaziba hiyo.
Nakwambiaje? Nataka kujua aliko. Nicheze mimi hapa sasa hivi. Yaani Maguta nakwambiaje leo? Yaani leo mimi na mimi sitaona. Nataka kuniambia yuko wapi mwanamke? Yuko wapi? Nataka kunionyesha yuko wapi mwanamke namtaka.
Sasa mke wangu, unajua kuna vitu.
Unacheka, unacheka, unacheka. Hivi hata kabisa nimeviona ameingia mwanani ametokea wapi? Nataka Maguta uniambie. Usinichanganye nakwambia.
Hayo mwanangu una vituko wewe, sio mapepo wewe.
Yaani unanisaliti Maguta. Unanisaliti mimi.
Sikia sasa mke wangu tuzungumze. Hebu naomba tulie.
Namtaka kwanza, namtaka. Nionyeshe alipo.
Tulie sasa nikueleze kweli. Ah, hebu toa leta namba kwanza ile.
Niache huko. Nataka niambie mwenyewe hivi hata ameenda hapo mwanamke yuko wapi? Hivi viatu si vya mwanamke hivi. Nataka niambie yuko wapi?
Sikiza mke wangu. Naomba nisikilize basi kwanza. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize mke wangu. Sawa. Hivi viatu ni vipya mke wangu, sawa. Nimepita huko kwa chinga nikakutana chinga la viatu vizuri kweli. Nikaamua nikuchukulie mke wangu. Sawa. Hivi viatu ni vya kwako. Unaelewa? Hebu naomba utasie kwanza viatu hivi. Rudishia kwanza mke wangu. Ni vya kwako, nimekununulia mwenyewe. Hamna mwanamke humu ndani. Hamna mwanamke humu ndani. Sawa. Hivi viatu mwenyewe nimekununulia wewe mwenyewe. Naomba utasie mke wangu, utapendeza nadhani. Hey. Sasa mimi nashangaa unapokuja hapo unaruka ruka, sio unapa. Yaani kama una mapepo hivi. Vya kwako, hebu tesia kwanza. Ah, naomba tesia mke wangu. Toa kwanza idadi. Sasa
Mambo gani hayo sasa na wewe?
mke wangu, shida pesa zako, mimi nakushangaaga sana sawa.
Wewe unakujaje bana?
Yaani kila mtu unajua ni vita tu. Muda mwingine sisi hatuko hivyo, sawa. Eh, wakati mwingine tuishi kama Wahindi.
Au mambo ya sherukani unatoa wapi?
Wewe kwani mimi sinakupenda wewe, sinafahamu kabisa maswala.
Unanichanganya mimi. Wewe mimi nataka niwe mwewe. Wewe unanichanganya.
Sikiliza wewe, unafika unauliza kwanza. Sio unakuja kwa staili hiyo.
Ah bwana, surprise zingine bwana sio hizo.
Ah. Sasa kwanza naulize, kwanza ndo nani.
Ah.
Sawa.
Ah.
Eh. Simefurahi eti?
Mm.
Yeah, surprise ya mke wangu.
Nyingine usirudie. Sawa. Niko kwa ndani mke wangu. Njoo basi mama.
Na mimi nimezidi kuwa chizi jamani. Yaani sinaonekana taira mimi. Na mimi hajaniona majirani. Wewe mwingine huyu takuja tuumbuke. Sasa kiko kinaniliza nini? Kumbe navunga, kumbe nampenda. Mume wangu.
Ndio mke wangu. Sawa.
Hiyo.